Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali na maradhi mbalimbali. Ndugu zangu, tunatoa tiba kabla ya kufanya vipimo, yaani tunatoa tiba, tumeshafanya vipimo, tumejiridhisha una matatizo gani. Inshallah ndugu zangu, na safari ya kwenda Musoma kikazi, walillahi, naomba niombeeni ndugu zangu wa Musoma. Sasa kesho ninakuja inshallah. Ndugu zangu, leo mnaona hapa kuna somo la dawa ya hatari ikiwa unazaa watoto wa kike, ndugu zangu, hii ina uwezo wa kukubadilishia kwa uwezo wa Allah ukapata watoto wa kiume unavalia. Ukiwa unazaa watoto wa kiume, hii unaitumia kwa kunywa, unazaa watoto wa kike kwa muda wa siku 14 baada ya kuingia period, na hii unaanza kuvalia, unapata unaingia period. Kuna mchanganyaji wake na hizi na hii unaitwanga, kuna jinsi ya kutengeneza. Ndugu zangu, sitoi haya matangazo, natoa tiba sahihi. Ndugu zangu, kwa mtu yoyote mwenye kuzaa design moja, insha Allah hii ni sahihi, haibahatishi la hasha. Nimetumia Kenya pale, Kisii nimetumia, Msumbiji na Mpulo, sijui Malawi, sijui wapi, Kongo hapo, Gayaza Uganda hapo, Maya Jinja, watu wangu wa Kampala huwa naifahamu vizuri, Burundi, Buyenzi pale nimetumia sana hii. Ndugu zangu, Tanzania hapa ndo kabisa. Naopeni kitu ambacho ni sahihi, sitoi tangazo la hasha, natoa tiba ambayo inakuwa ni sahihi mujarabu kwa tatizo la mgonjwa, na ninapima kwanza kabla ya kumpa mgonjwa wangu dawa aina yoyote. Tunasoma visomo, tunatoa tiba kwa namna mbalimbali. Pia watu wangu wa Omani wanaifahamu hili, si kwamba natoa na bahatisha, la hasha. Hii ni tiba sahihi, walillahi, Allah anaona. Ndugu zangu, kwa mtu yoyote mwenye matatizo hayo, walillahi, hii ni mujarabu, asishindwe kuitafuta, asishindwe kusema eti Allah hakutoa shufaa. Ametoa Allah, kila tatizo ametoa na shufaa yake Allah. Kwa hiyo nakuomba tumia fursa hii ndugu zangu. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.